News 24, Fizi News 24, média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. Fizi News 24, Fizi News 24, chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.
Inakuwa kila mara ni furaha kwangu kuweza kukutana nawe mpenzi mtazamaji wa FiziNews24. Hii ni TV yako ambayo inakuwa nakupa habari za motomoto. Na katika habari za siku ya leo tuanzie na huko Lugushwa ambako zaidi ya nyumba 400 zimeteketea kwa moto, maduka na vitu vingi vya samani pia kuteketea. Hayo ndio matokeo kwa muda ya moto wa jenereta uliorupuka ghafla katika senta na pale Lugushwa mchana wa siku ya kwanza wiki tunao tarafani Mwenga. Uthibitisho ni wake Safari ya Bina Mwisho Tandilong, mratibu wa shirika la raia MSCO Lugushwa, ambaye ametoa maelezo juu ya janga hilo.
Antuka kwa shida kubwa sana, tunapata shida kubwa sana ya population en general ya Lugushwa Mapale. Mapale centre yote imelungula, bado nyumba kuwa na idadi, lakini nyumba zinalungula zaidi ya nyumba 500, zaidi ya nyumba 500. Hata hopitale yetu ya reference ya leta nayo imelungula yote. Kwa ile shida sana, tunasii wa député ama serikali yetu ya Kongo antuka itusaidie kabisa, na isaidie hawa watu ambao wanakuwa warugaruga kwa leo na msaada fulani wa kubasaidia. Antuka msaada ni ya lazima sana, surtout kwa kujenga hata hopitali yetu, sababu ni hopitali moja tunakwaka nayo Lugushwa Mapale, ta kuishi bila ile hopitali ni shida sana ya population ya Lugushwa. Tunasii sana gouvernement yetu ya territoire ya province nationale kwa msaada, kwa kusaidia hii population na kusaidia zaidi hopitali yetu. Tunasii kabisa na tunatumaini ingawa gouvernement itatusikia kwa kutoa msaada. Population ya Lugushwa Mapale inapata shida kubwa sana sana zaidi kwa kulunguziwa na hizi nyumba. Nyumba zililungula bila kutoa hata kitu moja, ilikuwa moto moja ya maajabu sana.
Mwisho ameomba watu wa nia njema kuwajia na msaada, hasa kuwajengea hospitali.
Moto ilitoka munganda ya bwana Mutiti, balikuwa na washa groupe, bakapenda batie carburant ndani ya groupe na bazimishe groupe. Ni pale motere kawaka, motere mkuu wake kachoma nyumba ya bwana Mutiti, nikavuka nyumba ya pili. Unaona nyumba majengeo yote iko pale vile ni nyumba za mbao. Ikakamata nyumba ya pili, kukamata nyumba ya pili ikafikia kukamata nyumba yote centre commercial. Batu bakakuwa banaanza hangaikia gisi ya kudefendre kwanza mbele bitu zenye ziko mumaduka. Junjo centre commercial yote na lungula, mukuanza defendre bitu zenye ziko mumaduka na njo population nayo ya Lugushwa, antuka jeunesse ya Lugushwa ni bamwizi sana, bakaanza iba bitu kwanza mbele ya nani ya kudefendre kuzimisha moto, bakafikia kwanza iba kwa mbele bitu, kumaliza pie bitu ya batu, ndipo pale bakaanza pata sasa wazo ya kwanza zimisha moto, wala moto isa tawala sana, inaanza kimbiza batu hata ku 500 metre, kifukutu ya moto inaanza kimbiza batu ku 500 metre, na ni pale nyumba zote zilifikia mkulungula. Bwana journalist, ni kwa ile antuka Lugushwa yote ni huruma kabisa, ni huruma, ni huruma, huruma sana kabisa, ni huruma, huruma, huruma sana. Omosikio sione zaidi ya nyumba 500 njo inalungula Lugushwa. Zaidi ya nyumba 500, wale wakaaji wote wa zile nyumba antuka ni wahanga sai, ni wahanga, hawana makao ya kukala. Hata hospitali kuu yetu hapa Lugushwa Mapale ilifikia mkulungula kulungula katakata. Kwa saa hii hatuna hospitali Mlugushwa Mapale. Ndipo pale tunakazia sana kulomba msaada kwa serikali yetu ya Kongo, serikali ya jimbo, serikali ya niveau national. Tunaomba msaada sana, watufanzie nguvu sana zaidi zaidi mbele ya msaada yeyote kufika ya kusaidia raia hospitali pate kabisa hospitali itatusaidia sana kwa.
Wananchi wa Lugushwa.
Na huko Uvira ni kwamba vuguvugu Machozi ya Raia mjini Uvira imeonyesha mafadhaiko yake kutokana na uzembe unaofanywa katika kazi za ukarabati wa barabara namba 5 ya taifa kuanzia Kavimvira mpaka Kalundu. Akizungumza nasi Dunia Misi, mratibu wa vuguvugu Machozi ya Raia nchini DRC, amesema kuwa uzembe mwingi unasababishwa na serikali kuu ya Kinshasa ambayo haipendi kufuatilia namna kazi hizo zinavyoendelea.
Iko vile vile kabisa. Kwanza sie kitu tunalaumu kabisa, ile kazi zinaenda polepole sana kwetu sisi kama shirika za kiraia. Tunawaza kama serikali yetu haifuatilii hiyo kazi ama kama hiyo entreprise iko najenga barabara imalizi kazi, maanake vile ile tunataza considérer ile entreprise iko ya ba incompétent, parce que tunaanza enda mwaka na nusu hivi hatuone mabadiliko. Balisema kama banaanza mwanga goudron ya kwanza, bakaimwanga, balimwanga tu ka 1 mètre hivi, mpaka saa hii abaendelesha. Ndio tunajiuliza kama banza kwa bana travailler mu polepole hivi. Donc tuko na maquestions za mingi zenye tushaanza ziconcevoir par rapport nabo, vraiment ni ya kusikitisha sana. Unaona bwana mtangazaji, wahenga walisemaka hivi, mwanadamu yeyote ambaye alizaliwa anakuwaka mvivu. Donc jinsi wewe uko pale mtangazaji, kama au kujifuatilia we peke ama kama hakuna mtu atakufanyia suivi, utakuwa tu mzembe mkazi yako. Si kwetu tunaona kama ile entreprise si haina kosa yake, kosa ni ya serikali, kosa ni ya serikali, haifuatilii, hakuna suivi. Balifanyaka baliweza katia équipe ya suivi ya matravaux ya route nationale numéro 5 yenye baliweza katia sema watakuwa wanafuatilia makazi za barabara siku yenye balianzaka hizo matravaux, mais mpaka saa ile équipe tunakuwa na mwaka na miezi 11 hivi, tunataka miaka siyaonaka hiyo équipe ya suivi nalamuka asubuhi naenda mbarabara, naenda fuatilia kazi za ujenzi wa barabara azo peke bila kama hatukuzitia pression juu waingie mbarabara waende wanafuatilia kazi za barabara. Kwa tuseme sana, donc baanze sikia kama tunataka ingia mu mapression, tunataka ingia kwanza fanya ma révolte populaire, ndio sasa banaendaka sasa banaingia limwa barabara na bakisha ingia vile na basi wanikala tena kimya. Donc leo si wanakuwa kwetu sie tunaona kama kuko sabotage kupare yetu, tunaona gouvernement alikuwa anafuatilia maprojet.
Mwishowe Dunia Misi ameomba kwa serikali ya Kinshasa kufuatilia vema kazi hizo, kwani sura inaonyesha kuwa kazi hizo huenda zitadumu kwa muda mrefu kutokana na uzembe wa serikali.
Tuko tunaona saa hii mwaka na mwaka ya kufata itaishaka na bafikaka hata abafikaka hata ku barabara ya Mwami. Donc unajua ku route Mwami, ukisha unatoka ku monument sogea kidogo mbele route Mwami. Tuko na ile imani wakiendelea hivyo tutafanya 2 ans abafikaka ku route Mwami, parce que ya kwanza ndio kuona polepole, ya pili beko wanaenda wanarukia rukia maétapes za kujenga, unakuta bangali wanatia kama sijui nini sijui matermes hizo wanazitaka, wangali wanaanza tia mifereji bale wanaruka banakuwa déjà kuvya kuanza tia magoudron, wale wanaruka tena banakuwa kuanza kutia kama vilalo maka kujui au juste beko wanaenda kutoka étape gani ya barabara kisha wanaenda mu étape gani, vyabo vieleweki comprendre wa mtangazaji. Na ile tunaona iko kosa yabo, ni kosa ya gouvernement yetu yenye haiko inabafanyia suivi, wana mtangazaji.
Na hivi sasa tujielekeze huko Kilembwe ambako hali ya usalama imerejea kwa tulivu mchana sasa kwa siku ya kwanza. Hivyo ni baada ya makundi ya wazalendo kufyaturiana risasi mara tena, licha ya kikao cha mazungumzo kilichofanyika Jumapili ya wiki tunayo, kikiwa na sura kuonyesha kama vile makundi ya wazalendo yamekubaliana kwa kuleta amani pa Kilembwe, sekta ya Lulenge. Kwake mkuu wa sekta ya Lulenge Zawadi ya Bandelwa Bambe ametaja kupokea kwa mfadhaiko mkubwa vitendo vya ukosefu wa usalama vinavyoendeshwa na baadhi ya makundi ya wazalendo eneo hilo. Huyu ameonyesha hapa namna hali ilivyokuwa.
Ni kweli, acha nikwambie kwamba situation sécuritaire mu sekta ya Lulenge leo tariki 27 za mwezi wa 10 mwaka wa 2025 ni kwamba na yote ambao mliosikia ni ukweli, zile maaccrochage, mais Dieu aidant tulibingilia kati comme chef wa entité. Tulipata aussi secours ya commandant régiment Alifika hapa na bamwami asili, tulifanya makomission, tukaenda ona magroupe za washika masilaha kwa mara ya pili na kuendelea kuwahamasisha juu ya kurejesha amani. Na tayari hewa ambayo tunaona katika site ya Kilembwe ni kwamba hewa inaendelea kuwa tulivu. Waraia ambao walikimbia porini, walikimbia vijiji kando kando, wamekwisha anza rejea, na hiyo imetuonesha ya kwamba usalama umeendelea kurejea. Acha nikwambie ya kwamba labda wengi watajiuliza hiyo maprocedure zilikuwa namna gani. Ni kwa sababu tulihitaji kuona vigundi yote ya wazalendo na kisha kuwaona wa sultani, tukasema yatawezekana usalama utarudi. Na kwa kweli nitakwambia ya kwamba niko Kilembwe, sababu wengi wananiuliza, wananipigia masimu, uko wapi? Niko Kilembwe, mshefu ya sekta ya Lulenge. Usalama utarejea sababu ni watoto wetu na wenyewe wana wajibu ya kutusikia. Tukasema ya kwamba kwa kumaliza hiyo kikao, sababu tumeimaliza nyuma zaidi, ni sherti kesho siku ya pili tariki 28 sio tutamalizia kuongea hiyo kikao, lakini mazungumzo yote yanaendelea kuonesha kwamba usalama utarejea.
Hata hivyo, upande mwingine ameomba kwa serikali na mashirika ya kiutu kuwajia raia na msaada.
Ni kweli, acha nikwambie kwamba situation securitaire mu sekta ya Lulenge leo tariki 27 za mwezi wa 10 mwaka wa 2025 ni kwamba na yote ambayo mliosikia ni ukweli, zile maaccrochage, mais Dieu aidant tulibingilia kati comme chef wa entité. Tulipata aussi secours ya commandant régiment alifika hapa na bamwami asili, tulifanya makomission, tukaenda ona magroupe za washika masilaha kwa mara ya pili na kuendelea kuwahamasisha juu ya kurejesha amani. Na tayari hewa ambayo tunaona katika site ya Kilembwe ni kwamba hewa inaendelea kuwa tulivu. Waraia ambao walikimbia porini, walikimbia vijiji kando kando, wamekwisha anza rejea, na hiyo imetuonesha ya kwamba usalama umeendelea kurejea. Acha nikwambie ya kwamba labda wengi watajiuliza hiyo maprocedure zilikuwa namna gani. Ni kwa sababu tulihitaji kuona vigundi yote ya wazalendo na kisha kuwaona wa sultani, tukasema yatawezekana usalama utarudi. Na kwa kweli nitakwambia ya kwamba niko Kilembwe, sababu wengi wananiuliza, wananipigia masimu, uko wapi? Niko Kilembwe, mshefu ya sekta ya Lulenge. Usalama utarejea sababu ni watoto wetu na wenyewe wana wajibu ya kutusikia. Tukasema ya kwamba kwa kumaliza hiyo kikao, sababu tumeimaliza nyuma zaidi, ni sherti kesho siku ya pili tariki 28 sio tutamalizia kuongea hiyo kikao, lakini mazungumzo yote yanaendelea kuonesha kwamba usalama utarejea.
Na kwingineko ni kwamba shirika la raia tarafani Fizi limetaja kusikitishwa na vitendo vya baadhi ya vikundi vya wazalendo kurushiana risasi na kusababisha maafa pande zote. Kwa swala hilo, limeomba kwa serikali kufanya mpango wa kuweka vikundi vyote kwa pamoja. Kwa mazungumzo nasi, Jacques Alimas, mwenyekiti wa muundo huo tarafani Fizi, amesema kuwa hali ambayo baadhi ya vikundi vya wazalendo kurushiana risasi haina nafasi, kwani ni wakati wa kupigana na adui wa nchi.
Tumekwenda kuhuzunishwa na vitendo ambavyo vinaendelea kuripotiwa hapa na pale katika tarafa la Fizi, na vitendo hivyo vinaendelewa kutekelezwa na makundi ambayo yanashikilia silaha ambayo hayapatani wao kwa wao, hawapatani na wanajeshi wa FARDC, na kwa ngambo ingine vipatani hata na raia, kwa sababu raia inaendelea kulalama, wananyanyaswa na vingine vyote. Imetutuma tuendelee kuambia wakuu wa tarafa la Fizi na wale wa jimbo letu la Kivu ya Kusini ili wakamate mikakati yote ile iwezekanavyo ili amani irejee katika tarafa la Fizi. Utakwenda kujua tangu juzi kumekwenda kuripotiwa milio ya risasi ambayo imekwenda kusikika katika kijiji cha Misisi. Hiyo purukushani ambayo imekwenda kuonekana huko imeletwa na wanamgambo wa vikundi tofauti tofauti ambao wanashikilia silaha.
Na hata tumekwenda kuona watu ngambo zote wamekwenda kupoteza maisha na wengine wamekwenda kupata majeruhi makali. Hivyo hivyo katika sekta ya Lulenge Kilembwe kumetoka purukushani kati ya vikundi viwili ambavyo vinashikilia silaha na imekwenda kufanya hadi raia waiame makazi yao na makao yao, na imekwenda kufanya hivyo hivyo watu wapate majeraha. Hivyo ni vinyume ambavyo vimetuma shirika la raia la tarafa la Fizi likamate uamuzi wa kuambia wakuu viongozi wa serikali kuwa wakamate mikakati yote ile ili amani irejeshwe katika tarafa la Fizi. Kwanza kuangalia nini wanaweza wakafanya, vile vikundi vyote ambavyo vinashikilia silaha viwekwe pamoja na viwe na msimamizi mmoja. Hiyo tumesisitiza kwa wakuu viongozi wa serikali kwa ajili ya kutafuta amani na kuwepo kwa pamoja kwa vikundi vyote ambavyo vinashikilia silaha.
Na tumalizie na huko Baraka ambako shirika la raia Force Vive mjini Baraka limeomba kwa meya mji wa Baraka kufanya kazi zingine za kimaendeleo kwa tozo mbalimbali wanazolipa raia wa Baraka, hasa wafanyabiashara, sio tu kutegemea pesa ya tax conventionnelle. Akiwa mbele ya vipaza sauti vya redio yako, Bwana Albert Tunda Maisha amesema kuwa kuna tozo nyingi ambazo meya inazitoza, kwa hivyo ni vema kufanya miradi mingine ya kimaendeleo. Mwisho ameomba raia kuwa na imani na shirika hilo, kwani wapo kwa ajili ya kutetea maslahi ya raia wanyonge na wenye kunyanyaswa. Mpenzi mtazamaji, ni hapo ndipo tumefika mwisho wa uchambuzi wa habari zetu katika lugha tukufu la Kiswahili. Ninakushukuru ambao unaendelea kutegea sikio kila muda na kutupa muda wako. Hii ni Fizi News 24 inakuletea habari mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Bye bye.
Fizi News 24. Fizi News 24. Média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. Fizi News 24. Fizi News 24. Chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.